Kwani nafanya nini mimi jamani?
We mwizi!
We mwizi.
Nimkandamize na kodi kwanza. Mimi niliibiwa juzi shoga yangu.
Ukiwa
Ah, kazi ya wao wewe wezi, huyu mwizi.
Nisikize, mimi sio mwizi. Basi basi dangu. Mimi sio mwizi, nisikize vizuri. Mimi jamani kiukweli tu.
toka hapo.
Kwanza ongea hapa, sogea hapa.
Ah, ndio nasema kule haki la ukana na mbele ya Mungu na Mbona vizuri sana mimi na mimi nimetoka kule mshamba vizuri.
Mula. Ndio.
Nilikuja hapa. Nika hii sio nyumba Harmonize mpe. Uno. Cha kwanza kabisa nikakaa mtoto Tetema. Oh mama Tetema kwanza na astaghfirullah siwezi kukubali. Ndio nafanyaje? Nafuatilia. Umeona vizuri? Pale sasa mlipomuita nikasema oh anamjua au anam nini? No nikasema subiri msubirie tu. Na akitoka nikasema sikubali. Ndio nyinyi mnakuja hapa mnanikuta. Mimi sio mwizi langu, mimi nilikuwa nimempenda tu mtoto mzuri.
Kwa hiyo uko unamsubiri.
Haki ya Mungu tu na Ndio maana
Kutambuaje kama sio mwizi? Na kwa nini eti uno? Kwa hiyo unalifuatilia uno.
nisikize mtoto wa Tetema.
Ukitaka kuja kufa kwa ajili ya uno sio tena shoga yangu unasogeze hawa bila usiwape hata zeke kusema nao hawa.
Subiri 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 subiri.
Subiri. Wewe ndo mnyie mnaokufaga. Je, kama huyu kafanywa mtego kwako wewe na unafuata fuata nyuma nyuma utafikiri mkia kitu gani? Wewe mwanaume pewa kaba ya nini?
Na shoga yangu. Wewe naye kwanza mdogo wangu kwambie kitu kimoja. Wewe unamfuata huyu. Sengine huyu sio mtu jini.
Aswa?
Au uko mbele na bouncer lake limempa linaenda hujang'oka meno. Mtoto bado mdogo hata ua kwao huja kutoka. Utawizi je? Tukangepiga saa hizo.
Yule alikuwa anataka kuniua.
Anatokea bwana hapa na bonge la dada mchumba wako ndo huyo, akimtizama yeye mwenyewe anagaili ndo anajipiga gapini wenyewe.
Wenyewe. Kijora cha 7,000 tunakuosha, tunakusuuza.
Tunakuosha, tunakusuuza.
Kumbe ndio nyinyi akina dada nyinyi.
Ndio sie.
Akina dada mnatamba nyinyi aisee hapa kubali.
Na leo umelimunya.
Na leo ndio tunakutamba wewe.
Mimi tena jamani?
Kumbe nini?
Ndio.
Makosa gani tena?
Wewe umempataje mtoto?
Ulijui?
Sasa mtoto mmemwona jamani?
Hata ukumuona hujaumia?
Huyu naye kwanza msogeze. Mwangalie unaye macho kaki baka mzoefu. Mlete kwanza hapa kati.
Wewe naye kwani usivae nguo kujistiri?
Liangalie nini? Sijui nguo ya mdogo wake huyu.
Kwani wewe
Njoo huyu. Tunaongea na wewe unatufanya sisi unaondoka unaondokea.
mtoto mbaya sana wewe. Wewe mwizi.
Umemwona dada wake asimcheke unataka kumwibia. Kwanza unapoongea na sisi rudi basi.
Hata ikiwa ya bati.
Mbona hivi jamani mmeniambia? Sawa. Hapa huna bwana.
Na wewe mwanangu umezidi. Mtoto wa Kiislamu.
Huyo.
Msumari mtoni azime.
Rudisha. Anafanya kazi huyu leo.
Tulia.
Angalia, unataka kukimbia unatushinda siku kukimbia wewe?
Yaani sisi hatukimbii huku.
Tizame kwanza. Huyu subiri kwa tuvue kibegi tukiweke pembeni.
Shoga yangu.
Huyu tumfanyia nini?
Tunamwambia sisi hatukimbii. Uongo.
Nguo gani ya mdogo wako uliovaa?
Wewe ukivaa hivi ndio unapata mwanaume.
Unajielewa kweli wewe?
Ndio unapata mwanaume na unajishusha hadhi.
Ovyo, anitupia Facebook kavaa chupi. Mimi mtoto mwanaume nzuri. Akati mwenyewe kwa ucha kinywaji ndio sio kwa watu safi.
Umeona? Wanajifunga nje kwa leo ndio kukimbia. Hapo tena tunakimbia shoga yangu. Kijora cha 7,000.
Kijana
Tunakuosha, tunakusuuza.
tunakusuuza.
Unaona nywele yake.
Pochi mdogo kwenye pochi kuna nini?
Akataka kama shoga yangu.
Kanga nayo. Huyu hatujui. Shika. Huyu hatujui, unaona anatupangisha.
Usitaki kudhalilisha sisi watu wazima na akili zetu.
Wewe sisi vitu kama hivi hatulainishiki, ndio maana vikawekwa vijola Wahindi walivyoturahisishia.
Valisha babu akakujielewa unajua mwenyewe.
Haya.
Funga!
Umeharibika wapi? Umeharibika wapi hapo? Mwangalie. Nenda kule mwangalie kama kuku mdodo. Kimbia.
Na uvaa kwa kujistiri.
Kimbia. Pumbavu.
Tumewakomesha. Kijora cha 7,000.
Kijana 7,000.
Tunakuosha, tunakusuuza.
Tunakuosha, tunakusuuza. Dada, mimi nitaka nimpige basi yule mwingine Tyson, yaani nitaka nimtie ngumi yule.
Ana bahati. Na hivi kwa nini lakini jamani? Wasichana, wa mama, wa dada, kwa nini tunashinda kujistiri kama vijana kama hivi 7,000 kila sehemu unaingia?
Ongea nao.
Unavaa kiguo kama cha mtoto mdogo, unamuonesha nani mavazi yako? Na unamuonesha nani mwili wako? Msichana Kiislamu, msichana utakuwa ujistiri, upendeze, uvutie machoni mwa watu.
Miguu yenyewe
Unavaa kama huyu mwenzetu anapita hapo, kweli hiyo haki? Tujifunze, tujitahidi kuvaa nguo za heshima. Tunaingia sehemu yoyote, tunapita sehemu yoyote, na heshima yako pia watu watakuheshimu. Kama hujaheshimu na watu watakuheshimu.
akuheshimu pia na wadada shoga yangu.
Unaona shoga? Ehe.
Nao pia wakaka wakiona tu mtoto wa kike kapita nao nyuma nyuma, shoga yangu utafikiri mlinzi wa Diamond.
Ndio. Aswa.
Kila wanapoingia wapo wote, kila wanapoingia watu, tabia hiyo haifai nyinyi watoto wa kiume, ndio maana mkapewa kaba mnaweza kuvumilia, japokuwa ndio wanawake wanafanyeni visa. Kwa nini na nyinyi mnashindwa kujizuia?
Ehe, na hapo hapo shoga yangu, kama una ujumbe wako, una comment yako, pia usikose kusubscribe. Sisi yani kivyo vyote, umbea tunachamba, mtu mbishi tunamuelimisha anaelewa.
Anaelewa,
Yaani mtu asioelewa hapa ataelewa.
anaeleweka.
Kijora cha 7,000 tunakuosha, tunakusuuza.